Ule mjarabu ambao tulifanya, swali la kwanza, onyesha nomino zilizoko katika sentensi zifuatazo. Kwa hivyo kuna wale ambao hawakuangalia, umeambiwa uangalie nomino ambazo ziko. Mtu alikuwa anaona moja anaendelea tu. Kwa hivyo niliona kuwa ufuati maagizo au kusoma sentensi yote, ndio maana hukuweza kuona zile nomino zote. Kwa mfano katika sentensi ya kwanza, vidole vichafu ni vya mwizi. Vidole ni nomino na pia mwizi ni nini? Nomino. Ni mgonjwa yupi aliyetupa dawa? Mgonjwa ni nomino na pia dawa ni nini? Nomino. Watoto wengi wameingia shule ya msingi. Watoto ni nomino na shule za msingi ni nini? Ni nomino. Kwa hivyo shule za msingi nilikuwa nakupa alama mbili. Mgongo wake umevimba, mgongo peke yake ndio nomino. Lazima ujue nomino, maana ya nomino ndio uweze kuidondoa pale, si ndio? Tulisema nomino ni nini? Neno ambayo linaelezea nini? Majina ya mtu, jina la mtu, mahali, kitu, hali na dhana fulani. Si ni sawa? Swali la pili, tunga sentensi mbili kubainisha matumizi mawili tofauti ya mabano au paradesi. Kwa hivyo fungua sehemu ambayo tuliandika matumizi ya mabano, tusome kwa pamoja hapa darasani, kwa sababu wengi sana, karibu nusu ya darasa ina shida. Nataka matumizi hayo uyaandike upya. Fungua mahali tuliandika. Uko pale? Umefika pale? Haya, kwa hivyo tusome kwa pamoja.
Hutumiwa kufungia maneno ya ufafanuzi kwa mfano. Aka hutumika kwa kustaajabu. Kufungia au kubainisha herufi ama nambari katika orodha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kufungia maelekezo na maelezo ya wazazi katika mchezo wa kuigiza au mazungumzo yaliyoandikwa. Kwa mfano, Zeina akibisha mlango. Hodi hodi, hapa mwenyeji wako kweli? Zeina akibisha mlango. Ha, tupo, karibu ndani, karibu dada.
Vizuri. Uliandika lakini hukusoma. Kama wewe umekuwa ukitafuta wakati wote tukisoma, ina maana kuwa usomi kitabu chako. Mtu ambaye anasoma kitabu chake tukisema tufungue, anapaswa kuwa kufungua lile daftari, si ndio? Kufungua daftari yako tu. Kwa hivyo ina maana kuwa hujui kitabu chako huo usomi. Na kwa hivyo alama hizo zinajionyesha pale. Kwa hivyo mabano paradesi kwa Kiingereza unaita brackets. Kwanza inatumika kuonyesha vitendo katika mazungumzo au tamthilia. Si tumesoma hiyo hapo ya mwisho. Pili, katika kubana herufi. Kwa mfano a, b au Kirumi ya kwanza na ya pili. Si umeandika pale nambari ya kwanza na unafungia. Pia kutoa maelezo katika sentensi. Kwa mfano jana unaweka kwa mabano kuelezea kuwa ni Alhamisi, mwalimu hakuwa kazini. Hapa ulikuwa unaambiwa utunge sentensi, si uelezee maana yake. Kuna wale ambao walianza kuelezea maana badala ya kufuata maagizo. Ina maana kuwa una umakinifu katika mtihani katika kufuata ile maagizo. Tatu, andika aina mbili za sauti katika lugha ya Kiswahili na utoe mfano kwa kila aina. Kwa hivyo lazima ujue, tulisema kuna aina mbili za sauti, kuna konsonanti na nini na irabu, au unaweza kusema konsonanti na vokali, ni sawa tu. Kisha unasema unapeana mifano ya konsonanti. Umeambiwa utoe mfano. Watu walikuwa wanasahau kutoa mfano kwa sababu kila mfano ulikuwa nusu alama.
Kwa mfano katika konsonanti kuna ka, pa na da. Katika vokali au irabu kuna a, e, i, o, u. Na lazima uweke mshazari baada ya kila herufi kwa sababu na lazima ziwe zote herufi ndogo. Lazima ziwe herufi ndogo. Angalia kama umefuata ile masharti, na lazima ufungie ndani ya mshazari. Wengi hata hawakufungia ndani ya mshazari mkwaju, kwa sababu ni sauti, niweze kuonyesha tofauti kati ya sauti na nini na herufi. Swali la nne, bainisha ngeli za maneno yafuatayo. Sukari iko katika ngeli ya e, e na unaandika kwa herufi kubwa, si ni ngeli? Aya, mafuta yako katika ngeli ya na unaandika kwa herufi kubwa. Nilikwambia ngeli huandikwa kwa herufi kubwa. Wembe, wembe uzi. Na milima ui. Uovu, ulevi, uovu, samahani, uya. Ili uweze na nilikwambia vizuri tukisoma kuhusu ngeli, ili uweze kujua ngeli vizuri ya nomino, unatungia nomino hiyo nini? Sentensi. Sentensi ambayo ina hiyo nomino na nini? Na kitenzi. Katika umoja na wingi. Kwa mfano unasema wembe umenikata, wingi nyembe zimetukata. Si umechukua tu, unachukua silabi ya kwanza, si ndio? Silabi ya kwanza katika kile kitenzi. Swali la tano, onyesha silabi katika maneno yafuatayo. Kuna ukarabati, usongo mbwingo na unajimu. Hapa ndio nilishangaa sana. Kwa sababu jambo la kwanza masharti hapa yalikuwa wakati nasaisha ninaondoa nusu alama akikosa mpangilio. Hata si nusu alama, mimi nilikuwa na kuondoa yote, si ndio? Lakini kwa napaswa kama pale napaswa kuondoa nusu alama ukikosa si yale masharti, kwa hivyo unaweza kuleta karatasi yako nikurekebishie. Wakati unaandika, kuna wale ambao walikuwa wananiandikia idadi ya silabi katika neno karabati, waliniambia ni 5, usongo mwingo wakaniambia ni ngapi? 5, si ndio? Na unajimu ni ngapi? 4. Na hao niliwapa pia. Lakini wakati mwingine ukiambiwa onyesha ukarabati, baada ya u unaweka nini? Mshazari, si ndio? Kuonyesha hiyo ni silabi ya kwanza. Ka unaweka mshazari, ra mshazari, ba ti. Ukarabati. Ni ngapi hizo? 5, si ndio? Usongo mbwingo kuna u, so, ngo, mbwi, ngo. 5. Unajimu kuna u, na, ji na mu. Swali la sita, tambua kiimbo katika sentensi zifuatazo. Kama hukufahamu maana ya kiimbo, sasa hapa ndio ilikuwa shida. Watu walikuwa wanaandikia kiimbo ni nini? Ni kupanda na kwa sauti, si ndio? Na kule kupanda na kushuka kwa sauti kunaleta maana tofauti, si ndio? Inaonyesha kama sentensi ni taarifa au sentensi ni swali au ni dharau, si ndio? Au ni sentensi inaonyesha kushangaa. Kwa mfano ukiangalia pale, nipe hiyo kalamu, hiyo ni amri, si ndio? Nipe hiyo kalamu, amekulazimisha. Kwa hivyo ni amri, anakuamuru. Tafadhali nisamehe, hiyo ni nini? Ombi. Unachezea nani? Dharau. Swali la saba, andika sauti mbili ambazo ni viyeyusho, ni kitu kinayeyuka. Viyeyusho, kwa hivyo ni wa na ya, wa na ya. Na lazima uweke mshazari kule kando. Nikipata hujaweka mshazari, kidato cha naanza kukutoa nusu alama. Swali la nane, bainisha aina za maneno katika sentensi hii. Watu bado hawajasoma aina za maneno, ndio maana hawakubainisha. Mohamed aliandika insha nzuri. Mohamed ni jina la mtu, kwa hivyo ni aliandika ni nini? Ni kitenzi. Insha ni nini? Na nzuri ni nini? Kwa sababu insha nzuri tunasema nzuri ni kivumishi kwa sababu inaelezea zaidi kuhusu ile insha. Na upasi kuendeleza maneno vile yanaendelezwa nomino, hapana. Ukiandika Mohamed pale chini ni na, si ndio? Aliandika pale chini ni ta.
Insha ni na, na nzuri ni kivumishi, ile va unaweka pale chini. Na mtihani ulikuwa rahisi sana, lakini wengine hapo hata.